Lokole ameweza kutia neno kwenye penzi la Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Kitu ambacho alichoweza kufunguka ni kuhusiana na bibi huyu Kajala Masanja. Aliweza kumshauri kama dada yake au kama ndugu wa karibu. Kitu ambacho alichoweza kufunguka bwana mkubwa huyu ni alimuomba kwamba tushachoka na mahusiano yenu hayo, kila siku tumerudiana, mara mmeachana, mara kupostiana, mara hatuko pamoja. Kiukweli tushachokwa na hicho kitu ambacho mnachokifanya. Sasa basi, kama kweli nyie wawili mnapendana kwa dhati, basi ni vyema tu mkafunga ndoa na mambo mengineyo yaweze kuisha. Kiukweli tushachoshwa sana na hizo kiki zenu ambazo mnazozieneza huko mitandaoni, na ukizingatia Kajala sasa hivi wewe ni mtu mzima na unaitwa bibi, lakini pia una mtoto mkubwa ambaye anakuangalia na anahitaji sifa njema kutoka kwako. Sasa kama unaleta drama zako kuwa umeweza kurudiana na Harmonize, mara mmeweza kuachana, hichi kitu hakiko sawa. Ndugu zangu, nataka niwakukumbusha kwamba bibi huyu Kajala Masanja sasa hivi inavyosemekana kuwa ameweza kurudiana na bwana mkubwa ambaye ni Harmonize, lakini tukumbuke tu kwamba mtoto wake ambaye ni Paula aliweza kugoma kabisa mama yake mzazi kuweza kurudiana na Harmonize, na kwa upande wake aliweza kusema kuwa mama yangu akiweza kurudiana na Harmonize basi mimi na yeye hatutakuwa na uhusiano wa aina yoyote. Sasa Juma Lokole kwa hichi kitu ambacho alichoweza kukifunguka na kusema kwamba Kajala kama ana uwezo wa kuweza kufunga ndoa na Harmonize, basi ni vyema wakafunga ndoa kuliko kuendesha hizi drama sasa hivi zinazoendelea huko mitandaoni. Sasa kauli hii bwana ya Juma Lokole imeweza kuwashtua mashabiki wengi sana na kuanza kufunguka. Wengi wameweza kusema kwamba kiukweli hata sisi tumeweza kuchoshwa na hili penzi. Kila siku tumerudiana, mara tumeachana. Kuna wengine wameweza kufunguka kuwa Kajala na Harmonize hata hawaendani hata kidogo. Lakini pia kuna wengi wameweza kufunguka wakisema kuwa tunategemea ndoa tu hapa kwa sababu Makonde anampenda sana bibie Kajala Masanja. Lakini ndugu yangu pia nataka nikukumbushe kwenye hili penzi, mtoto wa Kajala Masanja aliweza kufunguka ambaye ni Paula akisema kwamba Harmonize siku zote huwa anatembelea nyota ya mama yake mzazi. Na wengi wameweza kunote na kusema kwamba kitu ambacho alichoweza kukifunguka bibie huyu Paula huenda ikawa kweli, kwa sababu Harmonize wakati yupo kwenye mahusiano na Kajala kiukweli alikuwa anapata mafanikio ya hali ya juu na kila kitu chake kilikuwa kinamnyokea vizuri, na hata sura, mwili pia ulikuwa unanawiri. Lakini sasa hivi tunaona baada ya kuingia kwenye penzi la Posh Queen hakuwa na mvuto aina yoyote, na mpaka sasa hivi alivyo hana chochote kile ambacho anajivunia katikati yao. Lakini pia tukumbuke Kajala Masanja pia aliweza kuwajibu mashabiki zake na kusema kwamba nyie ambao mnaotaka turudiane mimi na Harmonize, na nyie ambao hamtaki turudiane mimi na Harmonize, please nawaomba, haya ni maisha yangu, kwa hivyo sitaki mtu yoyote aweze kuniingilia. Kama mimi nitaweza kuamua kuweza kurudiana na Harmonize itakuwa sawa, lakini kama sintoweza basi pia si haitowezekana. Lakini tujue kuwa huyu bibi ya Kajala pia aliweza kuwajibu marafiki zake kindakindaki ambaye ni Wolper Ezekiel pamoja na Irene Uwoya, akiwaambia kwamba hawataki waingiliwe katika maisha yake. Bwana nikusitu, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi nikusitu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.